Maruti, biashara ambayo imechangamkiwa na madereva karibu katika kila kaunti za humu nchini.
Bro, ni aje?
Poa sana.
Hustle ikoje?
Hustle ni kung'ang'ana tu, si mbaya, sio mzuri, lakini at least tunapata unga.
Miaka zaidi ya 10 ikipata mpenyo hapa nchini, hakika imechangamkiwa.
Walileta stage, wakaleta msongamano wa magari pale Town Plaza pale. So unapata kuna haikuletwa kwa ile kuwajibika kwa sacco zote. Wakaita sacco hii, wakaita hii, wakasema tunataka kuweka hii kitu hapa. Hatukuitwa. Kwa hivyo tulikuwa tunawalilia kwa sababu tunaumia. Is the same stage inaenda mahali pamoja na hapa.
Kuna magari 56 zenye zina operate route ya kwenda Makutano na Machakos. Na hizo ndo gari zenye tunakuanga tuna operate nazo hapa, zinabeba watu kuwapeleka huko Machakos na Makutano.
Licha ya changamoto zilizoko, madereva wanasema bidii ya kusonga mbele ni familia.
Na siwezi sema ni mbaya kwa sababu inanilisha, yaani nilipia nyumba na watoto nasomesha. Ingawa kutoka corona ikuje, kazi imekuja chini, sio kama before. Lakini siwezi sema ni mbaya kwa sababu sina mahali pengine naweza amka nikasema nikaita ofisi, hii ndio ofisi yangu.
Ni lazima wafanye kazi. Hapa wamejihami.
Customer akiwacha mzigo na haujui ni nani, huwa unairudisha stage. Kuna stage manager unaweza kumjulisha na unaiwacha hapo. Juu customer tuna stage Makutano na tuna stage Machakos. So mostly customer huwa anauliza stage either kwa Makutano, akiwa kwa Makutano na wale wa Makutano watauliza Machakos kama kuna mzigo imewachwa. That's how huwa tuna handle mzigo za customer.
Wamezinduka katika kuhakikisha nchi inasonga mbele. Kulingana na msimamizi wa kituo hiki cha Mamaru, anasema ni lazima umpe Kaisari kilicho chake. Pesa hizo anasema zinatumiwa vema na kaunti katika kuendeleza miradi mbalimbali.
Tax zenye tunalipa ni zenye tunalipa kwa county, yenye tunalipanga monthly, lakini for the time being saizi county, Machakos County Government wametoa hiyo for the time being, hatujui ni mpaka lini. Na tukiangalia kwa growth of economy, ukiangalia wenye wote hapa wanafanya kazi hapa wote ni vijana na ni vijana wadogo wenye wanafanya hapa, so wako na familia zenye wanagoja zinawategemea, wanategemewa na familia huku.
Anasema mtafutaji ya chuki, bidii zinazowekwa na majamaa hawa kudhihirisha kwamba chochote kinawezekana na kwamba katika harakati ya kutafutia familia ni lazima ujitume.
Okay, ukitumia Maruti, Maruti is a bit safe. Ukiangalia na Maruti distance yenye unaenda ni Makutano. Kutoka hapa kwenda Makutano na motorbike, hauwezi enda na motorbike because of some people conditions zao. Ukiangalia kama wenye wako hapo stage, wale ni wamama wazee na hawezi tembea na motorbike kwenda huko. And these are safe car. Na ukiangalia inabeba watu watano, wanapelekwa mahali wanaenda na wanarudi.
Hapa magari ni lazima yafuate mtindo pamoja na sheria, ndipo kuwe na utaratibu. Hayo yote yanatekelezwa, lakini ni kila mtu anayeweza kununua maruti na kusajili katika kampuni hizi, anaeleza.
Kuna process ile ya protocol ile ya kufuata ukirejistiwa Maruti hapa soko. Kwa hii sako yetu kuna requirements zenye unataka ukue nazo, lakini for the time being because of the space tunaangalia venye tutaziminimize, but for the time being tumesema kwanza we are taking around tuseme 1 month ama 2 months kabla tujaanza another recruitment ya Maruti.
Kulingana na naibu msimamizi wa kituo hiki cha Katesh Sacco, kazi ni nzuri, lakini wanakumbana na changamoto si haba, si uwepo wa magari mengi barabarani, tozo ya ushuru kutoka kaunti.
Kitu ya kwanza imetufinyilia sana ni mafuta. Twakumbuka kwanza tukianza hii biashara mafuta ilikuwa around 90 something or 100. At least ulikuwa unaona unaweza fanya kazi sana. Lakini saa hii vile corona ilikuja mafuta ikaenda juu, watu wameacha kutoka town nyumbani wakaja town, hatuna watu wengine wengi wa kubeba, mafuta iko juu, na tulikuwa tunalilia serikali ingilie kati. Sasa mwananchi wa kawaida kama sisi at least iteremshe mafuta. Tukinunua mafuta at 100 shillings at least itakuwa tunaweza fanya kazi.
Aidha, anatoa wito kwa serikali ya kaunti kuwaongezea umbali wa magari haya kusafiri, kwani yanaweza kusafiri mwendo mrefu.
Walileta ati mambo ingine Maruti isiende Makutano Junction kutoka Machakos Town mpaka Makutano. That is approximately 16 kilometers from here. So unapata hiyo distance ni chache kwa Maruti. Maruti can go even 100 kilometers, 200 kilometers a day. So tulikuwa tunaomba Maruti ipewe space ya kuoperate mpaka pale Makutano Junction bila kuangaishwa na kupatiwa nafasi ile inafaa kama mwenye nchi. Tufanye kazi kutoka hapa mpaka Makutano, kwa sababu zile gari zinabeba watu kutoka Makutano zile zimetoka Murang'a, zimetoka wapi, za watu wa hapa, lakini tukipatiwa hiyo kazi tunaweza fanya kwa njia inayofaa.
Electin Odera, Undugu TV.